Miezi kadhaa iliyopita, wabunge waliitisha mkutano na wasimamizi wa bima ya afya ya Minet inayotumika na walimu kote nchini kugharamia matibabu yao. Ila wasimamizi wale walikabiliwa na wakati mgumu kujibu maswali na kueleza iwapo bima hii itakuwa mzigo kwa walimu au la.
However, this morning, when they came before this committee, they actually made one, they were not able to provide the members with the report of the committee on time. So members were not able to interrogate their report quite on time. We allowed them to take us through. However, along the way, they faltered, especially in the way they were answering questions. They were not able to answer questions factually.
Miezi michache baada ya kikao hiki na wasimamizi wa Minet, walimu walio chini ya muungano wa KUPPET wamejitokeza kufanya mgomo, wakilalamika kutokana na wanachokitaja kama utepetevu wa bima ile ya afya ya Minet. Swala hili la bima ya afya ya Minet ambayo imeonekana kuwakera walimu kutoka maeneo yote nchini, inasemekana kuwa walimu wanakatwa pesa za kulipa bima ya afya ya NHIF na kukatwa za kulipa bima ya Minet. Haya yanajia wakati ambao serikali imepunguza mgao wa bima ya afya ya Minet kutoka shilingi bilioni 22 hadi shilingi bilioni 11. Jambo ambalo linaonekana kuwa litaendelea kuwabebesha walimu mzigo wa kugharamia matibabu yao ingawaje wanakatwa mishahara yao. Walimu wakiongeza kuwa bima hii ya Minet inakawia kutoa pesa za kulipia ifikapo wakati wa kupata huduma hospitalini, jambo ambalo linawafanya wao kutoa pesa zao kando na zile ambazo wamelipia.
We have a medical cover that is provided for all employees on the Teacher Service Commission. Must we go on the street for the medical cover bills to be paid? Must we go on the street? How many teachers do you want to see dead so that you do this? We are tired of dying. We are tired of getting sick. We are tired of not getting medical facilities that are able to sort our issues.
Walimu kutoka kaunti ya Migori walio chini ya muungano huu wa KUPPET wakiongozwa na katibu mkuu wa jimbo la Migori Samuel Orwa wamesema kuwa hawatarudi kazini hata wakitishiwa, kwani wanatetea maslahi yao.
We are telling the teachers of Kenya and the teachers of Migori that we are not going back to work up to the time that the government of Kenya will be committed in solving the issues of the teachers of Kenya.
Wamewashauri wazazi kuzidi kukaa na watoto wao nyumbani hadi pale mgomo utatangazwa kuwa umeisha na katibu mkuu wa muungano huu wa KUPPET.
And we have said that let the children stay away from school until our demands are met.
Mgomo huu unapozidi kuendelea kote nchini, bado unazidi kulemaza shughuli za masomo katika shule za umma, huku muda ukizidi kuyoyoma kwa wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajiwa kuanza mitihani yao ya mwisho wa muhula. Mary Kyalo, Undugu TV.